Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fausikum wa usi nafsi almudhniba bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa innaha wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'an al-Karim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sadaqa Allahu al-azim. Ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaq al-akhirah. Tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi asameh na awaghufurie na wainulie daraja zao wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadh aljanna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, atuongozee wake zetu na watoto wetu, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atupe wepesi katika utafutaji wa riziki zetu, na atubarikie katika tunachokipata, na kiwa kingi ya Rabbi ajalie baraka ndani yake, na kiwa kidogo ya Rabbi akitilie wingi, na kiwa kiko mbali ya Rabbi tunamuomba akikurubishe, na kiwa kiko ardhini ya Rabbi katika riziki zetu tunamuomba akioteshe, na kiwa kiko juu ya Rabbi tunamuomba kwa rehema zake akishushe, na tunamuomba Rabbi kila aliyo mgonjwa Rabbi amuondolee magonjwa yake, na aliye ya Rabbi na matatizo katika familia yake amtetulie matatizo yake. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, baada ya juma lililopita kumaliza katika wema waliotangulia Muhammad bin Sirin, mfasiri wa ndoto, na tukaona katika halqa zile tulizozisoma halakati mbalimbali jinsi alivyokuwa huyu bwana radhiallahu anhum jamian, jinsi alivyokuwa Muhammad bin Sirin mcha Mungu na jinsi alivyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakwenda kwa mwingine ambaye yeye jina lake anafahamika kwa jina la Rabi'atu Rai. Rabi'atu Ar-Rai, hili ndio jina lake. Jina lake huyu bwana anaitwa Rabi'a, lakini hili suala la kwamba anaitwa Ar-Rai ni kutokamana na umaarufu alioupata katika kuzungumza mambo ya dini. Madrasa yake huyu ilikuwa ikifahamika kwa madrasa ya kutumia rai. Sisi twafahamu katika madrasa za Kiislamu kulikuwa na madarisi nyingi, vyuo vingi, kulikuwa na madaris zilisifika kwa kutumia an-naql, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam athabita, na kutumia Qur'an al-Karim kabla ya sunna kisha sunna. Lakini madrasa nyingine zilitumika kuumiza akili zao nyingi katika kuzifahamu zile sunna, na wanapokosa ushahidi kwenye Qur'an na sunna katika mambo yaliyokuwa hayana dalili kwenye Qur'an wala sunna, basi wao hutumia rai zao. Madrasa hii ikafahamika kwa madrasa rai. Sasa miongoni mwa wanaochuoni waliokuwemo kwenye madrasa hii ndio huyu Rabi'atu Rai, Rabia wa kutumia rai. Maneno yaliyokuja Yaliyozungumzwa na mwanachuoni Ibnu al-Majashun, anasema kwamba ma raaitu ahadan, sijamuona mtu ahfadha lisunna min Rabi'a, mwenye kuhifadhi na udhibiti wa sunna kama huyu atabi'i tunemsoma anaitwa Rabi'a. Maneno haya ameyasema mwanachuoni Al-Majashun au Al-Majishun, ndio ameyazungumza maneno haya kwamba hajawahi kumwona mtu anahifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama huyu Rabi'a Ar-Rai. Sasa tukianza hadithi yake huyu bwana mtunzi wa kitabu chetu anatuambia, ha nahnu ulai fi sanati 51 lilhijra, sisi sasa hivi tuko mwaka wa 51 wa hijra. Yani ndio anataka akuvute ile akili yako upate utamu wa hadithi hii anayotaka kuisimulia, kwamba mimi sasa hivi mtunzi wa kitabu hichi na kunukulia habari iliyotokea mwaka wa 51 wa hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunajua sasa hivi tuko 1447. Sasa yeye anaturejesha nyuma mwaka wa 51 wa hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne al-awwal, karne ya mwanzo. Anasema sio hivyo tu, wahahia, na tukiwa tuko mwaka wa 51 wa hijra, wahahiya dhi kataib almuslimin tadribu fi fijaji al-ard musharriqa mughariba, vikosi vya Waislamu tukiwa tuko mwaka wa 51 wa hijra, vikosi wapiganaji vita wa Kiislamu wamegawanyika, wakiwa wengine wako mashariki, wengine wako magharibi, wakiwa wanakata mbuga kwa ajili ya kwenda kuutetea Uislamu. Kataib almuslimin, yani kikundi cha Waislamu, tadribu, kinakata mbuga, fi fijaji al-ardh, katika aina mbalimbali, sehemu mbalimbali za ardhi, mashariki na magharibi, kwa ajili ya kwenda kuutetea Uislamu, tukiwa tuko mwaka wa 51. Tahmilu lilbashariya, hivyo vikosi vya Kiislamu vinaoenda mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, inabeba kwa ajili ya binadamu waliokuwa katika pande zote hizi za ardhi. Vikosi hivyo vinabeba akida ya Kiislamu iliyokuwa safi na akida ambayo kwamba imejengeka katika misingi iliyokuwa mizuri. Watamuddu ilayya alyada almusliha alhania, na sio tu hivi vikosi vya Kiislamu vikiwa vinakwenda katika hizo ardhi zilizokuwepo mashariki na ardhi na magharibi, vinakwenda tu kupeleka akida tu, Vinapeleka pia mambo yaliyokuwa mazuri, mambo ya islah, mambo ya huruma. Na hii ndiyo kawaida ya Waislamu wanapoingia katika ardhi yoyote. Watanshuru fi rubu'iha ashir'a allati tuharriru al-insan min ubudiyati al-insan. Vikosi hivi vya Kiislamu vikiwa vinakwenda pande mbalimbali za ardhi, mashariki na magharibi, vikiwa vimebeba ujumbe wa Kiislamu, vikiwa vinaenda kumkomboa binadamu kwa kumpelekea Uislamu, unamtoa katika kumwabudu kiumbe mwenziwe kumpeleka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamtoa katika kumwabudu binadamu mwenzie unampeleka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio vikosi vya Kiislamu vinavyobeba ujumbe vikiwa vinaenda kuufungua ule Uislamu. Watajalu walaahu lillahi wahdahu la sharika la. Vikosi hivyo vinabeba ujumbe na vinawaambia wale wanaopelekea ujumbe kwamba jamani, anastahiki kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine yote. Vikosi vya Uislamu ndio vinavyobeba. Wakati hivyo vikosi vinakwenda mashariki na vinakwenda magharibi vikiwa vimebeba ujumbe wa Kiislamu, miongoni mwa vikosi vile kulikuwemo na kikosi kimoja kikiwa kina sahabi aljalil aliyefahamika kwa jina la Ar-Rabi'u bin Ziyad al-Harithi. Tuna vikosi vingi vinakwenda kufungua miji, vinapeleka Uislamu kwenye ile miji.
Sasa miongoni mwa vile vikosi kuna kiongozi katika kile kikosi ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiongea mwaka wa 51 Hijiria, tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameondoka kwenye hii dunia, ameondoka mapema. Sasa sisi tuko mwaka wa 51, kuna kikosi kimebeba ujumbe. Kikosi hichi kinaongoza na sahaba anaitwa Ar-Rabi'u bin Ziyad Al-Harithi, amiru Khurasan, ni amiri wa huu mji wa Khurasan, wa fatihu Sijistan, na mfunguzi wa mji unaitwa Sijistan. Hii yote ni miji. Walqaid almudhaffar, na qaid kiongozi huyo Ar-Rabi' alijaa kila aina ya ushindi. Yamdi ala ra'si jaishihi alghazi fi sabilillah, huyo ikiwa analiongoza jeshi linaenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka sasa hivi hatujamtaja huyu tunataka kumsoma, anaitwa Rabia Ar-Rai, hatujamtaja. Tumetaja tu kwamba kuna vikosi vimetumwa na kiongozi wa Kiislamu kwa ajili ya kwenda kupeleka Uislamu katika miji mbalimbali. Vikosi hivi vinaongoza na sahaba anaitwa Ar-Rabi'u bin Ziyad. Sio huyu Rabia tunemsoma, huyu ni sahaba. Huyu Rabia tunemsoma ni atabi'i. Sahaba yuko juu, tabi'i yuko chini. Sasa huyu tunamsoma Rabi'atu Rai mpaka sasa hivi hatujamtaja. Tumetaja sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ar-Rabi'u bin Ziyad. Yeye huyu Ar-Rabi'u bin Ziyad anaongoza jeshi lililokwenda kufungua mji wa Sijistan, mji wa Khurasan, miji hiyo ambayo kwamba dola zile zilizokuwepo mpaka sasa hivi ambazo zamani zilikuwa katika Itihadi Sovieti, zilikuwa chini ya Urusi zote hizi, Sijistan, Turkmenistan, Tajikistan. Sasa huyu aliyozifungua miji hii ni huyu Ar-Rabi'u bin Ziyad, sahaba huyu. Huyu sahaba huyu wakati ameenda kuifungua miji hii ya Sijistan na miji ya Khurasan, ambao ni miji ambayo mingine iko kwenye Iran, wa ma'ahu ghulamu shujaa Farrukh. Huyu sahaba Ar-Rabi'u bin Ziyad alipoenda kuifungua miji hii alikuwa na kijana wake. Kijana huyo jina lake anafahamika kwa jina la Farrukh. Mpaka sasa hivi Rabi'atu Rai hatujamtaja. Tumetaja sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ar-Rabi'u bin Ziyad, ambaye yeye ni mfunguzi wa miji mbalimbali. Kufungua miji hii hakwenda peke yake huyu sahaba, alikwenda na kijana wake aliyofahamika kwa jina la Farrukh, ndio kenda naye katika kupigana katika hiyo miji. Falaqad azama ba'da an akramahu Allah bifathi Sijistan wa ghayriha min al-asqa ala an yakhtima hayatahu al-hafila bi'uburi nahri Sayhun wa raf'i rayati at-tauhid fawqa dhura tilka al-asqa allati kanat tud'a bibiladi ma wara'a an-nahr. Huyu Farrukh alikusudia yeye pamoja na huyo mwenziwe sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ar-Rabi', walikusudia kwamba wao pamoja na kufungua hii miji iliyokuwepo mawaraa an-nahar, miji hiyo tulitaja Sijistan, Khurasan, walikusudia kwamba wasirudi nyuma, wasirudi kwenda popote mpaka wahakikishe wameinunua, wameisimamisha bendera ya ushindi kwenye hii miji tulioitaja, miji yote Khurasan, Sijistan, yote hii waifungue, waingize Uislamu ndani. Aadda Rabi' bin Ziyad lilmaraka, Rabi' na yule mtu mwenziwe aliyekuwa naye Farrukh wakajiandaa kwa ajili ya maaraka. Almawuda uddataha watakhadha laha uhbataha, wakajiandaa wakaandaa kila kitu kinachohitajika kwenye vile vita. Yule sahaba na yule kijana wake anaitwa Farrukh, wote wamejipanga vizuri kwa ajili ya kwenda kwenye vita. Wafaradha ala aduwi llahi zamanaha wa makanaha fardha, wakajiandaa kila kitu, kila kinachotakiwa ambacho cha kwenda kupigana kwa ajili ya kufungua ile miji. Walamma nashiba Alqital, vita vilivyopamba moto sasa kwa ajili ya kufungua ile miji. Abla fihi Rabi' wa junduhu almaghawir balaan, vita vilivyopanga moto. Yule sahaba anaitwa Ar-Rabi' na wanajeshi wake walipigana kupigana kweli kweli kwa ajili ya kutetea kuingiza Uislamu katika miji ile. Mpaka leo ma yazalu yadhkuru tarikh, tarehe inawakumbuka bilisanin, kwa ulimi tena uliokuwa ulimi mzuri. Ukizungumza miji ile ya Khurasan, Sijistan, sijui Mawara an-Nahri, ile miji ya kule yote lazima umtaje huyu sahaba Ar-Rabi' na umtaje kijana wake Farrukh, ndio walikwenda kuifungua ile miji. Mpaka sasa hivi tumetaja watu wawili tu, Ar-Rabi' bin Ziyad yule sahaba, na tumemtaja kijana wake alioshiriki naye kwenda naye kwenye vile vita anofahamika kwa jina la Farrukh. Huyu tulimsoma Rabi'atu Rai, bado hatujamtaja. Wa adhhara ghulamuhu, yule kijana wake Farrukh akaonesha katika vile vita, fi sahati alwagha min dhurubi albasala wa sunufi aliqdam ma zada ar-Rabi'a i'jaban bihi wa ikbaran lahu wa taqdiran limazaya. Farrukh huyu kijana akapigana kiasi ya kumuonesha yule Rabi', yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kustaajabishwa na huyu kijana jinsi alivyopigana. Upanga umwanguki, kila adui akija anamwangusha chini, anaingia katikati ya vita, mpaka yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa na jinsi huyu Farrukh jinsi alivyopigana. Wanjalatil ma'raka, ma'raka yakaisha, an nasri muazzar lilmuslimin, kwa ushindi ule ukuwa mkubwa kwa Waislamu. Fazalzalu aqdama aduwihim, wakatikisa jeshi la maadui wao. Wamazzaqu sufufahu wafarraku jumuahu, wote walikimbia wale maadui. Thumma abaru nahar, kisha wakauvuka ule mto, alladhi kana yahulu dunahum wa duna al-insiyahi fi biladi at-Turk, ule mto ndio ulikuwa ukiwazuia wasiingie kwenye ile miji ya Kituruki. Huo ndio zile miji ya biladi mawaraa an-nahar. Wakafungua, wakauvuka ule mto, wakaingia kwenye miji ya Kituruki. Baada ya kuingia, wayamnauhum, ule mto ndio ulikuwa ukiwazuia vile vile kuingia nahwa ardhi Sin, katika mji wa Sin, walighali fi mamlakati as-Sughd, na vile vile kuingia katika ile miji ya mantikatu Asia Sughra, ndio ile miji ambayo kwamba walikuwa inawazuia huu mtu asiweze kuingia. Wama in abara alqaid alazim an-nahr, yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ar-Rabi'u bin Ziyad alipovuka tu ule mto baada ya kufungua, kupigana na kushinda vile vita akiwa na kijana wake Farrukh, wakauvuka ule mto. Walipovuka tu ule mto, wastaqarrat qadamahu, miguu yake ikatulizana ala dhaffatihi thania, upande wa pili. Walipovuka tu ule mto wakaingia upande wa pili, hatta badara fatawaddaa, akaingia akafanya upesi akatia udhu, huwa wa junuduhu min maihi, yeye na jeshi lake kwa kupitia maji ya yule mto. Fa ahsanu aludhua, wakatia udhu uliokuwa mzuri. Wastaqbalu alqibla, wakaelekea kibla. Wasallu rak'ataini, wakaswali rakaa mbili, shukran lillahi, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapa ule ushindi. Mpaka hapa tumesoma, tunatakiwa tufahamu kitu kimoja. Sisi tunamsoma ni tabi'i anaitwa Rabi'atu Rai, lakini bado hatujaingia kumtaja, isipokuwa tumetaja kwamba kulikuwa na jeshi la Kiislamu. Hili jeshi lilikuwa na shida ya kufungua miji iliyokuwa mawaraa an-nahar. Hili jeshi lilikuwa likiongozwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Rabi'u bin Ziyad. Huyu Rabi'u bin Ziyad alikuwa na wanajeshi wake wengi, lakini miongoni mwa wale wanajeshi alikuwa na mwanajeshi anaitwa Farrukh. Wamepigana mpaka wakaifungua ile miji kuingia Uturuki, wakaweza kuingia mpaka miji ya China, Wakaingia mpaka wakavuka ule mto ambao kwamba ulikuwa ukiwakinga wasiweze kuingia kwenye miji mingine, wakavuka wakatia udhu wakaswali. Tumesoma watu wawili tu, sahaba na Farrukh. Hawa ndio shakhsia tulizotajiwa. Yani kama tutataja kama ni njia ya filamu kwamba mpaka sasa hivi wale maekta tuliotajiwa, ikiwa lugha hiyo itasihi, basi tumetajiwa huyu Ar-Rabi'u bin Ziyad na tumetajiwa huyu Farrukh, ndio tuliotajiwa. Rabi'atu Rai yule tumemsoma bado hatujatajiwa. Atakuja vipi? Tutamuona. Sasa baada ya kuswali, washefungua Waislamu, washekuwa na nguvu na miji mpaka wamefika China, wamefika Uturuki, wamefika wapi, miji ile ambayo kwamba ile nchi zilizokuwa chini ya Itihadi Sovieti washezitawala Waislamu zote. Yule qaidi baada ya kumaliza kutia udhu, yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma kafa alqaidu alkabir ghulamahu Farrukhan, akamuita yule kijana wake akamwambia, bwana, kwa jinsi ulivyopigana na jinsi ulivyoonesha ushujaa wako katika hivi vita na ulivyoonesha kupigana, mimi naona wewe ni mtumwa wangu. Kwa hiyo hapa twaona kwamba Farrukh kumbe alikuwa ni mtumwa wa huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ar-Rabi'u bin Ziyad. Akamwambia, kwa jinsi ulivyopigana wewe kijana wangu, mimi naona nikuachie huru. Fa'ataqa raqabatahu, akamwambia kuanzia leo wewe uko huru. Maana mtu unapokuwa ni mtumwa, wewe unakuwa huna uwezi kufanya. Kama tulivyoona kwenye darsa ya mirathi, mtumwa yeye mwenyewe ni mali, ndio maana harithi wala harithiwi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mali. Ukimpa yeye ile mali yake yote itakwenda kwa sayidi wake. Akamwambia kuanzia leo wewe uko huru, mimi nakuachia huru. Fa'ataka raqabatahu. Sio hivyo tu, waqasama lahu nasibahu, akagawanya akamwambia, na hili fungu min alghanaim, katika nilizozipata, tena fungu kubwa, alkathira alwafira, na wewe chukua fungu lako ili katika ngawira. Sio hivyo tu, thumma zadahu min indihi, akamuongezea chengine chatoka kwake shay'an, kitu kilichokuwa kathiran, kingi, akamwambia na hichi pia chukua. Wewe ni kijana wangu bwana, tumepigana pamoja, nimekulea, nimekufanya hivi, hii ndio kama mukafaa wako na kupa zawadi yako. Baada ya pale, lam tatul alhayat baada dhalika alyawm, maisha hayakuendelea baada ya siku ile iliyokuwa nzuri, iliyokuwa inang'aa ng'aa birabia, siku ile haikuendelea vile vile kwa yule sahaba alimwachia Farrukh huru, siku ile haikuishia vile vile kwake. Kilichotokea nini? Haithu wafahu alajal, mauti yakamshika, almahtum baada sanataini ithnataini min tahqiqi hulmihi, baada ya miaka miwili kukamilisha lile lengo lake ya kufungua ile miji. Famadha ila rabbihi, yule sahaba akaelekea kwa Mola wake radhiyan mardhiya. Kwa hiyo katika watu wawili tuliowataja, Ar-Rabi' bin Ziyad Al-Harithi radhiyallahu anhu, yule sahaba tayari alikuwa na lengo ya kufungua ile miji, ya kueneza Uislamu. Baada ya kulikamilisha lile lengo lake, Mwenyezi Mungu alimwafikisha akamwachia kijana wake huru. Na sio hivyo tu, akampa katika ngawira, akamwambia chukua hizi katika zawadi. Na sio hizo tu, akamuongezea pale pale yule sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiondoka hii dunia. Sasa tumebakia mtu mmoja anaitwa Farrukh. Hadithi yake inakuwa vipi? Amma alfata albasim, ama huyu kijana shujaa Farrukh, ashujaa Farrukh Basil, kijana mkokamavu, baada ya kufungua ile miji, faqad aada ila almadinati almunawwara, akaamua arudi mpaka Madinati almunawwara. Kishafungua Uislamu umeshaenea huku, kishapigana vita, kishapata ngawira nyingi, akaamua arudi wapi? Madinati almunawwara. Yahmilu ma'ahu sahmahu alkabir min alghanaim, anabeba fungu kubwa katika ngawira alizozipata. Walhiba asakhiya, na zawadi zilizokuwa nyingi na nzuri ambazo kwamba amepewa na kiongozi wake, qaiduhu alazim, kiongozi wake ambaye ni sahaba Ar-Rabi'u bin Ziyad.
Wayahmilu fawqa dhalika, na sio hivyo tu, anabeba juu ya hivyo, anabeba nini? Hurriyatahu alghaliya, kuachiwa kwake huru, ambao ndio kitu cha thamani. Kwa Farrukh alikwenda vitani akiwa na bwana wake anaitwa Ar-Rabi' bin Ziyad, wakapigana kwa ajili ya kuutetea Uislamu, wakaufikisha mbali kwa muda wa miaka miwili. Baada ya ushindi, yule bwana wake sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua ampe ngawira, na kabla ya kumpa ngawira alimwachia huru. Kisha yule sahaba akafariki. Baada ya kufariki yule Farrukh anaamua arudi wapi? Madinatul Munawwara, akiwa amebeba ngawira na amebeba uhuru wake, kwamba yeye ni mtu huru tena, sio mtumwa tena. Wa dhikrayatihi, na anabeba dhikrayati nyingi, alghania birawai albutulati, historia zilizojaa jinsi walivyopigana na wakashinda, almukallala, zilizojazwa na kufinikwa, bighubari alwaqai, kwa vumbi la mavita. Anabeba dhikrayati nyingi, historia nyingi. Kana Farrukh hina habata madinata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Farrukh huyu tabi'i tulimsoma, aliporudi Madina, alipofika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni kijana maufura shabab, kijana bado mdogo tu, karudi Madina, bado ana hamasa za ujana, mumtalian futuwatan wa furusiya, bado ule ushupavu anao. Karudi Madinatul Munawwara, ana ngawira nyingi. Wakana yakhtu nahwa 30 min umrihi, miaka yake ilikuwa kama miaka 30 tu. Waqad azama Farrukh ala an yattakhidha linafsihi manzilan yastaqiru fihi, asema bwana, mimi kwa hizi hela nilizozipata kwenye vita hizi, nikifika Madina, jambo la mwanzo nitafute nyumba kwanza nitulizane, sio nyumba tu, wa zaujatan yaskunu ilaiha, na nitafute mke niweze nikatulizane kwa huyo mke. Anangawira kapata. Fabtaa daran, akafika Madina akatafuta nyumba, akanunua nyumba zilizokuwa za kati na kati nzuri nzuri pale Madina. Na sio hivyo, wakhtara mraatan, akatafuta mwanamke mwenye akili aliyokamilika katika fadhila, sahihata din, aliyokamilika katika dini yake, tukaribuhu fi sinni, anayekurubiana naye katika umri. Waktarana biha, akaoana naye yule mwanamke. Kwa mpaka sasa hivi tuko na nani? Farrukh. Tumemaliza yule sahaba Rabi' bin Ziyad amefariki. Sasa tuko na Farrukh, kishapata ngawira, ameamua arudi Madina, kanunua nyumba, katafuta mke, kaoa. Naima Farrukh bidarihi allati akramahu Allahu biha, akaishi vizuri kwa nyumba aliyopata ile aliyokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqiya fi suhbati zawjatihi, akapata kufungamana na yule mke wake maisha yaliyokuwa mazuri na kukaa kwa wema na kuendelea kuyasikia raha maisha yake. Lakini tilka dara al'amira ala kulli ma tawaffara laha min almazaya, lakini ile nyumba pamoja na sifa zote tulizozitaja, nyumba nzuri, ndani kuna mke mzuri, wa tilka zauja as-saliha, na yule mke aliyokuwa mwema, na sifa zote hizo, pamoja na kupata vitu vyote, nyumba nzuri, mke mzuri, lam yastati'a an yataghallaba ala hanini alfaris almu'min ila hawdhi alma'arik wa shawqihi ila sama'i waq'i an-nidali an-nisal ala an-nisal. Yule shujaa Farrukh, pamoja na kupata nyumba nzuri, mke mzuri, lakini shujaa ni shujaa tu. Siku zote ilikuwa akikumbuka mapigano ya vita, anatamani arudi kule akasikie an-nisal, jinsi ya kupigana, mapanga yanavyogongana gongana, yale ndio yalikuwa akiyakumbuka.
Hivi viwili, nyumba na mke, havikuweza kumsahaulisha ushujaa wake kukumbuka vita vyake, bado alikuwa anakumbuka tu. Wa walaihi bistinafi aljihadi fi sabilillah, ikawa anatamani aende tena katika jihadi. Fakana kullama taraddadat fi almadina akhbaru intisarati aljuyush alislamia alghaziya fi sabilillah, zilikuwa kila zikija habari kwamba jeshi la Uislamu lilikuwa limepigana sehemu fulani limeshinda, zile habari zikitangazwa pale msikitini, jamaa yuko msikitini anatamani naye angekuwemo katika lile jeshi. Kila habari zikitangazwa anasikia uchungu, anasema laiti na mimi ningekuwemo katika hivi vita, ningekuwemo, ningekuwemo. Mali hazikumshughulisha kutamani kwenda kupigana jihad. Ashwaquhu ila aljihad washtadda haninuhu ila alistishhad, ikawa anatamani aende akapata shahada akapigane au wawa. Wa fi dhati yaum, na katika siku moja Farrukh huyu, yaumin min ayami aljumai, siku moja katika siku za Ijumaa, samia Farrukhun, alisikia yule Farrukh khatib almasjid an-nabawi, khatibu wa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yazufu lilmuslimin, anaelezea kwa Waislamu, anabeba kwa Waislamu bushra intisarati aljuyushi alislamia, habari zilizo nzuri za jeshi la Waislamu walivyoshinda katika viwanja mbalimbali. Anamsikia khatibu yuko pale anasema, jana jeshi la Waislamu limeshinda sehemu fulani, na juzi limeshinda sehemu fulani, na juzi limeshinda, na yeye anajua kupigana. Yuko pale Ijumaa anasikiza zile habari. Akiwa yuko pale, basi yule khatibu ikawa anaendelea baada ya kutangaza zile habari za kwamba Waislamu wameshinda vita hivi na hivi, akaendelea yahudhu nasa, anawahamasisha watu ala aljihadi fi sabilillah, jamani tokeni mkapigane, wewe mwenye uwezo usikae tu, wewe ulizoea. Anawahamasisha Waislamu pale msikitini, wayuraghibuhum fil istishhad, na anaelezea faida za kupata shahada. Yule bwana yupo pale Farrukh anasikiliza, anasikiliza, anasikiliza ile yule khatibu anapofanya. Alipomaliza, faada ila baitihi, akarudi nyumbani kwake. Waqad aqada alazma ala alindhiwa, akaeka azma na nia ya kwenda kuingia kujiunga na vikosi vya Waislamu, aende akapigana jihadi. Wa a'lana azmahu, akatangaza ile nia yake, hadha hiyo, lizaujatihi, kwa mke wake. Akamwambia mke wangu, bwana, mimi jana nimekwenda msikitini, khutba ya jana, na baada ya kutoka pale mimi nimeona bora nirudi niende tu jihadi, maana khutba ilikuwa inalenga kwa ajili ya kwenda kupigana tu, na mimi natamani nipate shahada tena kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat lahu, mke wake akasema kumwambia Farrukh, ya aba Abdurrahman, ewe baba wa Abdurrahman, liman tatrukuni wa tatruku hadha aljanina alladhi ahmiluhu, unaniachia nani mimi na utamwachia nani hichi kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo yangu mimi nayembeba, watuachia nani wewe mume wangu? Mke wa Farrukh amwambia mumewe, wewe kweli umetia azma ya kwenda jihadi, lakini mimi mwenzio ni mja mzito na nyumba ndio kama hii, sisi ndio tumeingia kwenye ndoa, hatuna muda, na mimi ni mjamzito, huyu mtoto kwenye tumbo waniachia nani? Hizi heka heka na seka seka za ujauzito utaniachia nani mimi mume wangu? Mwanamke anamwambia mume wake, fa anta rajulun, wewe ni mtu hapa Madina, gharibun anil Madina, wewe hapa Madina hakuna anayekujua wewe, siku zote ulikuwa vitani huko, ni mtumwa, ukaachiliwa huru, umekuja hapa Madina, una hela zako za vita, ukanunua nyumba, huna ndugu, huna lolote, wewe ni gharibu, mtu mgeni, waniachia nani mimi? La ahla laka, huna ndugu wala ashira wala huna jamaa yoyote. Faqal Farrukh, baada ya kuambiwa maneno hayo na mkewe, akamwambia atrukuki, wewe nitakuachia lillahi wa rasulihi, Allah na mtume wake.
Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio atakuwe, ndio Mwenyezi Mungu na wakabidhini kwa Allah. Thumma inni, lakini sio hivyo tu, khalaftu laki 30,000 dinari, nitakuachia wewe dinari 30,000. Dinari 30,000. Dinari 30,000, wewe ukitaka kuzipiga hesabu ni kiasi gani? Dinari 20 ni sawasawa na gramu 85 za dhahabu kwa sasa hizi. Dinari 20 tu. Sasa kwenye dinari 30,000 kuna dinari 20 ngapi? Alafu ukishazipata ziko 20 ngapi, zipige mara gramu 85, ndio utajua kiwango cha hela gani ambazo alikuwa anataka amwachie mke wake. Dinari 30,000 dinar hizo nitakuachia, jamaatuha min ghanaimil harb, nilizikusanya katika vita. Fasuniha, zihifadhi, wathamiriha, na zifanyie biashara, wa anfiqi minha ala nafsiki, na zitumie kwa ajili ya nafsi zako na mtoto wako, lakini bil ma'rufi, kwa wema, hatta auda ilaiki saliman ghaniman, mpaka nirudi tena. Naomba tuwe makini, ukitaka kufahamu mkasa uko mbele una hamasa kwelikweli. Tumeanza nao, tulikuwa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Rabi'u bin Ziyad. Katoka kwenda kufungua miji mawara an-nahr akiwa na kijana wake Farukh. Farukh huyu ilikuwa ni mtumwa wa yule sahaba, akaachiliwa huru na akapewa zawadi na yule sayidi wake. Akaamua atoke zake katika ile miji walioenda kuifungua, arudi zake wapi? Madinatul Munawwara. Alipofika Madina, Farukh akatafuta nyumba na akatafuta mke akaoa. Lakini ilikuwa siku zote wakati yuko pale Madina, hanini yake, hamu yake ni kwa ajili ya kwenda vitani, arudi tena vitani akapigane. Na hasa aliposikia hutuba ya yule khatibu iliyomhamasisha kuhusu vita, akaamua akakae kikao na mkewe, amwambie, bwana, mimi naona narudi wapi? Vita. Mke amwambia, waniachia nani? Amwambia, bwana, mimi nakuachia Allah. Sio hivyo tu, lakini nina hela hizi 30,000 dinar hizi nakuachia wewe, utatumia wewe kwa ajili ya nafsi yako na huyo mtoto, tumieni kwa maarufu, hata auda ilaiki saliman, mpaka nitaporudi insha Allah nikiwa niko salama, ghaniman, nikiwa nimeghanimika, nimepata faida nyingine, faida ima ya shahada au faida ya kwamba nimekuja na vitu vingine vizuri vizuri. Au yarzuqani llahu ash-shahada allati atamannaha, ima nirudi au nipate shahada ninayotamani. Thumma wadda'aha, akamwaga, wa madha ila ghayatihi, akaelekea kwenye lengo lake kwenda vitani. Mzee Farukh anatoka Madina. Wadaat sayyidatu, yule mwanamke mwema mtukufu mwema, akajifungua ule ujauzito wake baada rahili zaujiha bibid'ati ashhur, kwa miezi michache kuondoka tu mume, yule mke akajifungua ujauzito wake. Fa idha huwa ghulamun mushriqul wajh, akapata kijana mwenye kumeremeta uso, huluwa alqasamat rai'u almujtala, mtoto aliyejaa kila aina sifa nzuri. Mtu ukimwona tule mtoto unatamani umwangalie, na hasa mwajua nyie, mtoto mzuri, mtoto mdogo anapokuwa, harufu yake, sura yake, kila kitu kitamu tamu, unataka umbusu kila wakati yule mtoto anapokuwa katika lile rika la udogo. Fafarihat bihi, mama akafurahi kwa mtoto yule, farahan adhiman kada yunsiha firaqa abihi, furaha ya yule mtoto mama ilikaribia imsahaulishe kukimbiwa na mume wake. Sikia Sheikh Fauzi hizo, mama alipopata mtoto tu furaha yake ilijaa mpaka imekaribia kuweza kumsahau kama alikimbiwa na nani, na mumewe. Sasa sijui tukiwa ndani ya nyumba akiletwa mtoto, wazazi huwa wanasahau baba, twajuana wenyewe. Mtoto huwa ndo anashughulikiwa kidogo, baba mtu unawekwa pembeni.
Mapenzi yote yanaelekea kwa mtoto. Amsefu naona watikisa, ndio ilivyo hivyo. Haya, badat ala alghulami saghir alamatu najaba mundhu nuumati adfarihi, tangu mdogo yule mtoto zikaonekana kwake alama za akili kwamba huyu mtoto atakuwa sio mchezo. Mundhu nuumati adfari, tangu mdogo mtoto kaonekana kwamba si mtoto wa kawaida. Wa dhaharat amaratu adhakai fi af'alihi wa aqwalihi, alama za akili zilidhihirika kwa ule mtoto katika maneno yake na vitendo vyake. Fa aslamathu ummuhu, mama yake akamchukua yule mtoto akampeleka ila almuallimin, mpaka kwa walimu. Wa awsatuhum, na akawahusia bi an yuhsinu ta'limahu, kwamba wamfundishe vizuri. Wastada'at lahu almuaddibin, mama hakutosheleka hivyo, akaita watu kwa ajili ya kumfundisha yule mtoto adabu. Shekhe ana pesa, kaachiwa dinari 30,000 ziko ndani ya nyumba, kampeleka chuoni, lakini akamwekea tuition ya walimu wa kuja kumfundisha adabu tu yule mtoto pale pale nyumbani. Sio hivyo tu, wahadhatuhum ala an yuhkimu ta'dibahu, akaambia wale waleta, jamani, huyu mfundisheni vizuri, msimlee leo kama zile maneno ya wazee, pigeni huyu bwana, bakisheni macho tu tukazike, msimbakishe chochote huyu, mfanyeni hivi, mfanyeni hivi. Ndio yule mama mtu mke wa mzee Farrukh ndio alichowaambia wale walimu. Fama labitha kathiran, haikuchukua muda mrefu, hata atqana alkitaba walqiraa, mpaka yule mtoto akaweza kuandika na akaweza kusoma. Thumma hafidha kitaba Allahi azza wa jalla. Pesa siipo shekhe, walimu wanakuja hapo hapo nyumbani, matuisheni kibao. Akahifadhi Qur'ani nzima. Wajaala yurattiluhu nadiyan tariyan, akawa anaisoma Qur'an kama unzila ala fuadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaisoma kwa uhodari kabisa, ikiwa mbichi mbichi ile Qur'ani, waiona kama ndio imeshuka leo, kwa utamu kabisa. Wawaa ma tayassara lahu min hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sio Qur'ani tu, akaenda akazivamia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kuzisoma yule mtoto, akazisoma kweli kweli mpaka akazifahamu. Wastadhhara min kalami al-arab ma yahsunu bimithlihi an yastadhhar, akaweza kuyazungumza na kuyajua maneno ya Waarabu kama vile mfano yake wanaotaka kuweza kuyajua, mfano wake yastadhhir, yale maneno ya Arabu yote, mithali zao, mazungumzo ya Arabu akaweza na kuyajua na kuyahifadhi. Ma yahsunu bimithlihi an yastadhhira, kama maneno yote ameyahifadhi. Wa arafa min umuri din ma yanbaghi an ya'rif, akayajua katika mambo ya dini yale yanayompasa kuyajua. Kajua fiqhi, kajua swala yake, kajua zaka yake, kajua mirathi, kajua siyam, mambo yote yanayotakiwa mtu kuyajua. Qur'ani kahifadhi, hadithi kahifadhi, kalamu al-arab kazijua, mambo ya dini kayajua. Waqad aghdaqat Ummu Rabi'a, Ummu Rabi'a ikawa anamwaga pesa mno ala muallimi waladiha wa muaddibihi almala waljawaiz ighdaqan, mama ikawa anamwaga mali tu. Wewe mfundisheni huyo, huku hela anatoa, hafanyi ubakhili, anawapa walimu na wale muaddibini. Fakanat kullama ra'athu yazdadu ilman taziduhum birran wa ikraman, mama kila akimwona mtoto wake anazidisha elimu, yeye huku anazidisha ukirimu na kumkirimu yule walimu wanaofundisha wale watoto. Wakanat tatarakabu audata abihi alghaib, pamoja na hivyo mama alikuwa anasubiri kwa hamu lini baba mtu atarudi, mzee Farrukh. Watajitahidu fi an taj'alahu qurrata aini laha walahu, ikawa anajitahidi yule mtoto amfanye awe kitulizo chake na cha baba yake, amlea vizuri. Anasema nataka akirudi baba mtu mume wangu amkute mtoto nimemsimamia vizuri. Mama akasimama kweli kweli. Lakini Farrukhan Talat ghaibatuhu, lakini mzee Farrukh kupotea kwake kulikuwa ni parefu mno, siku nyingi zimepita hajarudi. Thumma tadharabat alaqwal, maneno sasa yakaanza kugongana, maneno ya watu. Mzee ana muda mrefu hajarudi katika kusema Farrukh. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi ya watu pale mjini, innahu waqa'a asiran fi aidi al-a'da, bwana huyo ametekwa, ametekwa na maadui, amekuwa ni teka huyu katika maadui wamemteka huko katika hiyo miji aliyokwenda kupigana. Watu pale Madina wanazungumza, wanamzungumzia mzee Farrukh kwa sababu kipindi kirefu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka mwaka wa 10, wa 12, wa 13, wa 14, wa 15, wa 16, mzee wa 17 hajarudi. Wakasema bwana huyu ametekwa na maadui huko. Waqala akharun, wakasema wengine pale pale Madina, si wajua tena mtu akishapotea kila zinakuwa nyingi. Innahu mazala taliqan yuwasilu aljihad, bado jamaa anapigana, yuko hai anapigana huko. Waqala fariqun thalith, kikasema kikundi cha tatu, aidun min sahati alqital, kikundi kilichorudi vitani. Kuna kikundi kilirudi vitani kimekuja pale. Innahu nala shahadata allati tamannaha, kwamba huyu bwana ameipata ile shahada ambayo kwamba ilikuwa akitamani. Umeona akwali zilivyogongana hivyo mjini hapo, watu wakikaa kwenye kahawa, vipi mzee Farrukh hajarudi? Ameuawa bwana, amepata shahada. Wale wengine ametekwa yule jamaa. Wale wengine hajatekwa bado, yuko sijui mji gani huko apigana. Wameenda waena wenzie hivi, kila mtu asema yake, ndo habari ya mjini. Fatarajaha hadha alqawl alakhir, hii kauli ya mwisho ya kwamba huyu bwana ameuawa ndio ikawa na nguvu inda ummi Rabia, kwa mama wa Rabia. Kwa yule mtoto kumbe aliyezaliwa jina lake ndio huyu tunamsoma Rabia Rai. Tumeelewana vizuri? Kwa hii kauli ya kwamba huyu ameuawa na akapata shahada ndio ikawa na nguvu kwa mama wa Rabia, mama wa Rabia huyu mtoto, linqita'i akhbari, kwa kukatika habari yake. Fahazinat alayhi huznan amadha fuadaha, akahuzunika huzuni iliyokuwa kubwa kiasi ya kuumiza moyo wake yule mama. Kisha akashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema yale maneno anayosema mtu kwa kutarajia ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama kukaa eda, akakaa eda kwa muda wa miezi yake, miezi 4 na siku ngapi? Siku 10. Na hii mauti ya namna hii yaitwa mauti, sio mauti ya hakika, ni mauti ya kihukumu, kwa sababu hakuna aliyeiona maiti yake, kama tulivyosomeshana katika darsa ya Jumamosi. Kana Rabi'atu yaumaidhin, wakati kifo kimetangazwa cha baba yake Rabia, wakati huo alikuwa ni kijana. Wakada yadkhulu fi madakhili shabab, ndio alikuwa yuko katika ujana ujana. Faqala an-nasihuna li ummihi, wakasema wale watu wenye kupeleka nasaha, wakaenda kwa mama yake, wakaenda kupeleka nasaha zao. Ha huwa dha Rabia, mama Rabia, tumekuja kwako tukwambia kwamba huyu Rabia mtoto wako qad istakmala ma yanbaghi lifatan mithlihi an yastakmilahu min alqiraa walkitaba, tayari kishajua kusoma na amejua kuandika, mambo ambayo kwamba kila kijana anatarajia kuyajua na kuyafahamu. Wazada ala aqranihi, lakini sio hivyo tu, amewazidi wenzie wa rika lake, wale annasihun, wale watu wa kutoa nasaha, wameenda mpaka kwenye ile nyumba kwa yule mama mtu, wakawa wanatoa nasaha, wanamwambia bwana, mtoto wako huyu kishakuwa ajua kusoma, ajua kuandika, lakini sio hivyo tu, amewazidi wenziwe. Fahafidha alquran, amehifadhi Quran na amehifadhi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falau takhayyarti lahu hirfatan min alhirf, hebu mchegulie kazi ajifundishe sasa kusoma, ajua huyu Qur'ani iko kichwani, hadithi azijua. Sasa hebu mchegulie kazi akajifundishe. Fa innahu la yalbathu an yutqinaha wa yunfiqa alayki wa ala nafsihi, Kwani hatochukua muda, ataijua hiyo kazi, atakaenda kujifundisha na atakuja kuwa akupe wewe hela na ajitumizie yeye mwenyewe na aendeshe maisha yake, ajifundishe, ajue. Mimma tadurruhu min khairin, ambayo itarudi kwake yeye kwa khairi. Faqalat, mama baada ya kupewa zile nasaha na wale watu, ana fungu kubwa shekhe, sijui limeisha, dinari 30,000 kamsomesha mtoto kwelikweli. Sasa wale annasihun wanamwambia bwana, mpeleke akajifundishe kazi huyo, asikae tu hivi hivi, ili aje akusaidie na wewe. Akasema yule mama kuwajibu, as'alullaha an yakhira lahu ma fihi salahu maashihi wa maadihi, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchagulie yeye kitachomnufaisha yeye katika maisha yake na dini yake na katika kila kitu chake. Mimi siwezi kusema chochote. Inna Rabia qad ikhtara li nafsihi alilm, huyu Rabia amechagua kwa ajili ya nafsi yake, amechagua kujifundisha nini? Elimu. Wa azama ala an yaisha mutaalliman wa mualliman mamtaddat bihi alhaya, na ametia nia kwenye moyo wake kwamba yeye aishi kuitumikia elimu na kuifundisha elimu muda wa kubaki kwamba yeye yuko hai. Sasa wewe kama mtu kama hivi mimi utaniambia nikajifundishe kazi ya nyingine nijifundishe, naweza kazi gani? Sina naweza bwana. Hiyo hiyo bwana, tutafundisha Qur'ani, tutafundisha Al-Fatiha, Al-Fatha A, Al-Kasra E, hizo hizo mpaka tuishi hapo hapo. Kazi nyingine nikienda huko nitakwenda kuvuruga tu, sababu ndio njia tuliochagua na hatuna tunaweza nyingine, ndio hiyo hiyo. Waweza gari? Siwezi nyingine sha. Gari siwezi, niendeshe gari hapa Kongo. Ikifika hapo Segera tunakupigia simu, njoo chukua gari yako, mpe dereva mwingine. Hamna. Kufundisha ndio kazi unaiweza. Sasa Rabia naye ndio kazi aliyoichagua, ima ni mwalimu afundishe watu au ajifundishe mwenyewe. Madha Rabi'atu fi tariqi allati ikhtataha li nafsihi, Rabia akaifuata ile njia aliichagulia kwenye nafsi yake, ghaira wanin wala muqassir, bila ya kufanya taksir, akaifuata ile njia ya kujifundisha na kufundisha. Wa aqbala ala halaqati alilm, akajivurumisha kwenye halakati za elimu kwenda kujifundisha, kuingia msikiti huu na kutoka msikiti huu, kama vile mtu mwenye kiu anapotafuta maji, yeye ndio ikawa vile anavyoitafuta elimu. Mwenye kiu anatafuta maji baridi mazuri masafi, yeye ndio ikawa aingia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoka halaka ile enda halaka ile kule, enda kule, enda kule, enda kule, lengo ni kuitafuta elimu. Walazima albaqiyata albaqiya min as-sahabati alkiram, akawalazimu waliobakia katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ra'sihim, na katika masahaba waliokuwa bado wamebakia, Anas bin Malik bado yuko hai, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha anir ra'il al-awwal min at-tabi'in, na akachukua vile vile katika lile tabaka la mwanzo la tabi'in, akachukua kwa masahaba, akachukua katika la tabaka la wale waliowaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam matabi'in. Wa fi muqaddimatihim, na katika waliokuwa mbele yao alisoma kwao Sa'id bin al-Musayyab wa Makhul ash-Shami wa Salamatu bin Dinar, hawa ndio alisoma kwao. Wa wasala kalala laylihi bikalali naharihi hatta anhakahu aljuhud, akawa anaendeleza kusoma usiku na mchana mpaka ikawa mwisho kachoshwa na ile juhudi anayotumia kwa nguvu, usiku asoma, mchana asoma. Fa idha kallamahu ahadun fi dhalika wadaahu ila rifqi binafsihi, ikiwa mtu atamzungumzisha amemwambia, bwana, hebu jionee huruma wewe, mbona wasoma sana hivi, hebu jipumzishe kidogo, basi ule ule huwa anasema qal Rabia, huwa akiambua vile na watu huwa anawaambia, anawajibu, sami'na ashyakhana yaqulun, tumewasikia mashekhe zetu wanasema, Innal ilma, hakika ya elimu, la yu'tika ba'dahu illa idha a'taitahu nafsaka kullaha, elimu haikupi baadhi yake isipokuwa ukiipa nafsi yako yote. Wewe si wataka ilmu, ili ile elimu ikupe sehemu tu ya ile elimu, basi wewe ipe nafsi yako yote, kwa maana jitume kweli kweli. Sasa hebu jiulize, mtu ambaye kwamba hajaipa elimu chochote ataondoka na kitu? Abitu saharana duja watabitu, yani ili mtu kama anavyosema Zamakhshari, ili mtu umenyane kweli kweli kuipata ilmu, lazima uwasil, umenyane usiku na mchana. Akhi lan tanala alilma illa bisittatin, Alimamu Shafi anasema hutopata elimu isipokuwa kwa mambo sita. Akataja katika hayo mambo sita, istibarun, kumenyana na kufanya subra, wa suhbatu majidin, na kusuhubiana na watu wazuri, na kukaa na mwalimu, na tuli zamani, na kutumia muda mrefu. Sasa leo mtu amepoteza eti umri wa miaka mitano mitatu, anataka awe ni shekhe mkubwa, azungumza hatoa fatwa mbele za watu, watu wakamsikiliza. La, angalia maneno haya, anasema Rabi'atu Rai, anamwambia wale watu waliokumwambia bwana, hebu punguza kidogo katika hii juhudi unayoitumia. Anamwambia sami'na ashiyakhana, tumesikia mashekhe zetu watuambia, innal ilma la yu'tika ba'dahu, elimu haikupi katika baadhi ya hiyo elimu isipokuwa idha a'taitahu, isipokuwa ukiipa hiyo elimu nafsaka kullaha, nafsi yako yote, umenyane uipe nafsi yote, ndio elimu itakupa baadhi yake, baadhi. Thumma ma labitha kathiran, haikuchukua muda mrefu baada ya kwamba kaminyana katika kutafuta elimu, hatta irtafaa dhikruhu, jina lake likainuka, nyota yake ikadhihirika, wakathura ikhwanuhu, jamaa zake wakawa wengi, ikawa ana wanafunzi wanamzunguka kwenye halaka. Walaqad sarat hayatu alimi almadina hadiatan wadi'a, maisha yake yalikuwa mazuri kabisa. Fashatrun min yaumihi fi darihi li ahlihi, sehemu katika maisha yake yuko na familia yake na ndugu zake. Wa akharu fi masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sehemu nyingine yuko katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafundisha au anajifundisha. Walaqad madat hayatuhu mutashabiha, maisha yake yalikwenda hivyo hivyo, yafanana hivyo hivyo, hatta waqa'a fima lam yakun fil husban, mpaka likatokea jambo ambalo kwamba lilikuwa halidhaniwi. Jambo gani hilo? Tuko pamoja jamani? Mkasa wetu tuliuanza, tulianza na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ar-Rabi'u bin Ziyad na bwana Farukh. Wametoka wameenda vitani, yule Rabia akashinda vita. Aliposhinda vile vita, akamwachia kijana wake Farukh huru, akampa katika mali. Farukh aamua aondoke kule katika ile miji aliyopigana, anarudi Madina, anaenda kununua nyumba, anaoa. Farukh baada ya kuishi Madina kipindi kifupi, anaamua aondoke Madina, arudi tena vitani, huku akimwacha mke wake ikiwa ni mja mzito, lakini akimwachia na hela. Mama mtu anaminyana katika kumfundisha huyu mtoto elimu mbalimbali, anakuwa anahifadhi Qur'an, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaminyana katika kuitafuta ilmu mpaka anakuwa ni mtu pale Madina, nyota yake kila mtu amzungumza yeye. Maisha yakaenda mpaka siku moja likatokea jambo ambalo kwamba lilikuwa halidhaniwi hilo jambo kama anaweza likutokea. Jambo gani? Fi dhati ashiyatin, siku moja usiku kama sasa hivi, min ashiyati saif, katika usiku wa kile kipindi cha joto joto, almuqmira, kipindi kile ambacho kwamba mwezi waweza ukasema ni ule mwezi mdande, mwezi 15, mwezi 14, mwezi ndio uko mkubwa, uko katika hali ya Badr, mwezi unamulika. Balagha almadinata almunawwara farisun fi awakhir aliqdi assadisi min umrihi, akaingia shupavu mmoja, jemedari mmoja katika mji wa Madina, Akiwa katika umri wa miaka 60 na kitu hivi. Usiku jemedari mmoja akaingia Madina namna hii, najipanga panga lake namna hii. Wa madha fi aziqatiha rakiban jawadahu qasidan darahu, yule mwanajeshi alioingia yuko juu ya kipando chake, anamjipanga panga yake ile, miguu yake yatiririka chini usiku, ikiwa yule mwanajeshi anakusudia nyumba yake. Wa huwa la yadri, mwanajeshi yule aliyeingia usiku ikiwa hajui, in kanat daruhu ma tazalu qaima, ikiwa nyumba yake bado ipo, ala ahdihi biha, pale pale alipoiachia, am anna al-ayyama qad fa'alat biha fi'laha, ama masiku yameichukua nyumba yake. Mwanajeshi ndo anaingia Madina namna hii. Falaqad madha ala ghiyabihi anha, imepita kuikimbia nyumba yake mwanajeshi huyu 30 aman, miaka 30, au nahwan min dhalika, au mfano wa hivyo. Miaka mingapi imepita? Miaka 30. Wa kana yusailu nafsahu, yule mwanajeshi wakati ndo anaingia na jifarasi lake lile, anajiuliza nafsi yake, an zaujatihi ashaba, kuhusiana na mkewe kijana kijana yule, allati khalafaha, ambaye amemwacha huko nyuma, fi tilka dar, katika ile nyumba, ma faalat, mke wake huyo amefanya nini? Miaka mingapi? Miaka 30 imepita. Wa anjaniniha, na anajiuliza kuhusu ule ujauzito yule aliyoweka nyuma ule kwa mkewe, allati kanat tahmiluhu baina jawanihiha, ambayo yule mwanamke alikuwa ameubeba ule ujauzito umeishia vipi? Yule faris mwanajeshi yule anajiuliza nini kimetokea, huku ndo anajisogeza sogeza taratibu usiku. Awadhaatu dhakaran am untha, amejifungua mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Ahayun huwa am mayit, mtoto mwenyewe yuko hai au mtoto huyo amefariki. Wa idha kana hayyan, na ikiwa yuko hai, fama sha'anuhu, habari zake ni zipi huyo mtoto. Wa an dhalika, na ikawa yule farisi yule mwanajeshi anajiuliza maswali kwenye akili yake. Miongoni mwa maswali ilikuwa yanapita kwenye akili yake, mengine ilikuwa almablagh alkabir, pesa zilizokuwa nyingi, alladhi jamaahu min ghanaim aljihadi, pesa alizozikusanya katika jihadi ambazo amemwachia mke wake, zile pesa zimeishia vipi? Anajiuliza pia. Tumeelewana vizuri bashekh? Pesa zile ambazo kwamba ameziwacha wadiatan indaha, kwa mkewe, hina madha mujahidan fi sabilillah, pindi pale alipotoka kwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika miji ya Bukhara na Samarkand wa majawarahuma, na miji iliyokuwa karibu. Ajiuliza nini kimetokea. Walaqad kanat aziqatul Madina, barabara za mji wa Madina zilikuwa ziko nyeupe, hazina watu tena wanaokwenda na kurudi, kwa sababu ulikuwa ni usiku ule. Lakini bado kuna watu wawili watatu wanapita kule kwenda na kurudi, lakini tena hakuna shughuli ya kumshughulikia mtu, kwa sababu wengine wapo katika shawari, wapo wanapita pita, kwa sababu swala ya Isha bado ilikuwa haijaswaliwa, ndio maana wengine bado wapo pale katika mji. Fannas lam yafrahu min salati al-isha, hawajamaliza kuswali Isha, illa isipokuwa washikan, isipokuwa ni watu kikundi kichache ndio kimebakia bakia mule katika mitaa mitaa ndio wapo. Lakini ahadan min haulai nnasi alladhina marra bihim, wale watu waliokuwa wamebakia katika njia, waliokuwa wakipita karibu ya yule mwanajeshi, ilikuwa mwenye miaka karibia 50 sijui 60, hakuna aliyomjali yule mwanajeshi kwa sababu hakuna anemjua. Kila mtu ampita, amwangalia, ampita, enda zake na shughuli zake, hakuna alimtazama. Walam yaltafit ila jawadihi almutahham, hakuna alimwangalia yule pia farasi wake aliyechoka choka. Watu wote, kila mtu na shughuli zake.
Wala ila saifihi, wala hakuna aliangalia upanga wake pia ulioanguka. Watu kila mtu na shughuli zake. Fasukanu almudun alislamia kanu qad alifu mandhara almujahidin. Kwa nini watu walikuwa hawamwangalii yule mwanajeshi? Kwa sababu mandhari ya mtu mujahidi walikuwa wameizoea, kwa hiyo ile kuwa haikuwa picha ya ajabu. Kama mtu karudi kutoka vitani, sio jambo la ajabu. Kwa hata kama Madina kulikuwa na watu pale usiku, watu waliona jambo la kawaida, hakuna la ajabu yani. Lakini dhalika kana sababan fi itharati huzni alfaris, hiyo ilikuwa ni sababu ya kumfanya yule mwanajeshi apate huzuni na kuongezeka wasiwasi katika moyo wake. Wa fima kana alfarisu sabihan fi afkarihi hadhihi, ikiwa yuko katika fikra zake zile, anaendelea endelea kuitafuta njia ili aelekee mpaka nyumbani mwake. Ghafla wajada nafsahu faj'atan amama darihi, akaiona ghafla yuko mbele ya nyumba yake. Niko nyumbani kwangu, nyumba haijabadilika. Wa alfa babaha, akaukuta mlango wake mashquqan, mlango umechoka choka, mlango wa zamani umeingia ingia hivi. Furaha ikamuwai asiombe idhini. Faajalathu alfarha an alistidhani ala ahliha, farha ikamuingia upesi bila ya kupiga hodi, akajikuta tayari humo ndani. Wa walaja min albab wa awghala fi sahni dar, akaingia mpaka uani yule mwanajeshi. Samia rabbu dar sarira albab, mwenye nyumba sasa akasikia mlango umefunguliwa fungiwa, akachungulia kajuu, akaona kuna mtu na mwanajeshi na mipanga yake ameingia mpaka ndani. Faraa fi dawi alqamar rajulan mutawashihan saifahu, mtu mutawashihan saifahu, anajipanga lake na ana ule mkuki, ameingia mpaka ndani ya nyumba, tena ni usiku. Mwenye nyumba kamuona mtu kaingia nyumbani kwake bila ya hodi. Wa kanat zawjatuhu shabba taqifu ghaira ba'idin an marma basari rajul algharib, yule mwanamke mkewe yuko chumbani pembeni tu, hayuko mbali na yule mtu mgeni, lakini yuko kwa chumbani. Fahabba mughdaban, yule kijana aliingiliwa nyumbani kwake bila ya kuombewa idhini, akapandwa na hasira. Mbona huyu mtu kaingia ndani ya nyumba yangu, tena anapanga, amejitia kila kitu bila ya kupiga idhini. Akapandwa na mahamaki pale pale. Wanazala ilaihi, akashuka hafian wa huwa yaqul, ikiwa yuko peku peku ule kijana, huku akisema wewe unataka utumie sitara ya usiku kuficha maovu yako? Yule kijana amwambie yule mwanajeshi, watumia usiku kuficha maovu yako, ndio unaingia ndani ya nyumba bila ya kupiga hodi wewe? Adui wa Mwenyezi Mungu, ya adui wallah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu wewe, amwambie yule kijana, amwambie yule mwanajeshi. Wataktahimu manzili, na unaingia ndani ya nyumba yangu, na umeingia mpaka katika heshima yangu umeivunja, yani mpaka umeingia katika heshima zangu bila ya kupiga hodi. Wandafaa nahwahu, yule kijana akamsogelea yule mwanajeshi, kama yandafiu al-asadu ad-dari idha urida arinuhu bisu, kama vile simba inavyochokozwa nyumba yake, basi yule kijana ndivyo alivyomvamia yule mwanajeshi aliingia ndani ya ile nyumba. Walam yada lahu fursatan lilkalam, hakumwachia hata fursa ndogo ya kuzungumza. Wakamenyana, kila mmoja akamshika mwenziwe kupitia sehemu zake za nguo namna hii. Waalat, wakainuana mpaka juu, kila mmoja anamuinua mwenziwe na anamwambia wewe adui wa Mwenyezi Mungu, yule amwambia adui wa Mwenyezi Mungu. Watadafaqa aljiran ala albaiti min kulli sawm, majirani wakaingiana sasa kutoka kila sehemu, wamekuja kwa sababu vurugu tena. Yule anasema nyumba yangu, umeingia kwenye nyumba yangu wewe, umeingia umevunja heshima bila ya kupiga hodi. Na yule mwanajeshi amwambia yule kijana anamini, amwambia na wewe umenichukulia mke wangu, umenifanyia nini? Ngumi namna moja, kila mmoja mmenya mwenziwe. Sasa Vurugu pale ndani ya nyumba. Fa ahatu birajul algharib, watu wakamzunguka yule mtu mgeni kama vile inavyozunguka bangili kwenye mkono, akazungukwa na watu wote. Wa aanu jarahum alayhi, watu wakamsaidia yule jirani yao juu ya yule mtu mgeni, wakamzunguka watu wakataka kumpiga yule mtu mgeni. Maskini yule anasema, jamani, mimi nyumba yangu hii na huyu ni mke wangu, huyu alikuwa ndani, huyu amevamia nyumba yangu. Watu hawamuelewi anachokizungumza. Shekhe, miaka mingapi imepita? Miaka 30, miaka 30, miaka 30. Fa amsaka bihi sahibu dar, mwenye nyumba akamshika yule bwana akamfunga vizuri, kisha akasema, wallahi sitokuachilia wewe ya adui wallah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu, illa inda alwali, mpaka nikupeleke kwa wali, kiongozi wewe. Faqala rajulu, yule mtu ikawa anasema, ma ana biaduwillah, mimi si adui wa Mwenyezi Mungu jamani, wala artakib dhanban, mimi sijafanya dhambi yoyote, inama huwa baiti, mimi hii ni nyumba yangu jamani, wa milku yamini, wajadtu babahu maftuhan, nimekuta mlango wake uko wazi, fadakhaltuhu, nimeuingia, dhambi yangu nini jamani mimi? Azungumza. Thumma iltafata ila nnas, akawageukia watu kishashikwa, akasema qala, akawageukia, ya qaum, ewe watu, isma'u, nisikizeni, isma'u minni, nisikizeni jamani, na mimi hebu nisikizeni, nipeni fursa mnisikilize. Hadha albaytu baiti, hii nyumba ni nyumba yangu, nimeinua kwa pesa zangu mwenyewe. Ya qaum, ana Farrukh, mimi ni Farrukh jamani. Watu hawamsikii, hawamuelewi. Aliposema yule akaendelea kusema, alam yabqa fil jiran, ajabaki katika jiran ahadun ya'rifu Farrukhan ghada mundu 30 aman mujahidan fi sabilillah. Jamani, katika majirani hamna aliyobakia najua kwamba kuna mtu aitwa Farrukh ameenda jihadi miaka 30. Wakanat walidatu sahibi dar, yule mke ilikuwa naima, amelala mule chumbani. Fastaiqadhat, akashtuka, ala dhajij, akasikia zile fujo zile, watu wameminyana minyana, wajua vurugu sana. Wa atallat, akachungulia, min nafidhati, kupitia kwenye dirisha kwa juu kidogo akachungulia. Faraat zawjaha bishahmihi wa lahmihi, akamuona mumewe nyama zake zile na nini, tayari amekuwa mtu mzima, lakini ile sauti haijampotea. Fakadat taqidu dahshatu lisanaha, ule mshangao sasa ukawa unauzuia ule ulimi wake usiweze kuzungumza. Lakinaha hakuchukua muda, malabithat anqalat, hakuchukua muda akasema, dauhu, mwachieni jamani, mwachieni. Da'u ya Rabia, ewe Rabia mwachie. Da'uhu ya waladi innahu abuk, huyo ni baba yako wewe, huyo ni baba yako. Insarifu anhu ya qaum, nyie watu ondokeni, huyu ni mtoto na huyu ni baba, hebu ondokeni, tawanyikeni. Barakallahu alaikum, hadhari ya aba Abdurrahman, ewe baba wa Abdurrahman, anamwambia mumewe sasa yule mwanamke, inna hadha alladhi tatasadda lahu, huyo unapigana naye, waladuk, ni mtoto wako wewe mwenyewe wa kumzaa, haina haja ya kupigana, mwapigana nini? Majirani pale tena watu wamekaa wanashangaa. Fama kadat kalimatuha tulamisul adhan, maneno yale hayakuchukua muda mpaka yakafika kwenye masikio ya kila mmoja, Farrukh na yule mtoto Rabi'atu Rahi. Hatta aqbala Farrukh ala Rabi'a, mpaka Farrukh akamkimbilia Rabi'a, wajaala yadhumuhu wa yuaniquhu, akawa anamkumbatia na kumbusubusu. Wa aqbala Rabi'atu ala Farrukh, naye yule mzee Rabi'a akenda kwa Rabi'a, naye akenda kwa baba yake, akawa anamkumbatia, yuqabbilu yadayhi wa unuqahu wa ra'sahu, wanfadda anhuma an-nas, watu wote pale wakaondoka. Kilichoendelea bado chaendelea huku, inshallah katika juma lijalo tutaanza nalo hapo, kilichotokea nini baada ya mzazi na mtoto wake kukutana baada ya muda wa miaka mingapi? 30 aman, Miaka 30. Sasa kutakuwa na suala la kifiqhi tutakuja kulijadili. Yule mama alikaa eda ya kufiliwa kwa muda wa miezi mingapi? Miezi 4 na siku 10, na kama mali yake iligaiwa, Farukhu si ndio mali yake ile. Sasa mrithi wake ni mwanawe. Sasa mwanawe kama ishagaiwa ile mali karithi, nini hukumu yake ya kifiqhi? Inshallah hayo tutaelezea katika juma linalokuja, Mwenyezi Mungu akituweka hai inshallah. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.